Na Yanga Afrika na rejea leo katika dimba la Chamazi Complex leo Young Africans kicheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC kama ambavyo nimesema mbele yako naye Movich hapa, shabiki wa Young Africans. Mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje?
Uko poa kabisa.
Shwari.
Leo mnarejea hapa mkiwa mmetoka Tanga, mlipoteza dhidi ya Mtani kwa penalty. Mkashinda hapa mchezo wa klabu bingwa Afrika dhidi ya Asas, lakini leo ligi kuu mmejipangaje mashabiki kuhakikisha kwamba leo mnaipa nguvu timu?
Kwanza tunamshukuru Mungu, tunaenda kuanza ligi na mchezo wetu wa kwanza dhidi ya KMC, lakini kama unavyoona mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwa wingi. Hii ni maana kwamba wana kiu na burudani hususan katika ligi kuu, katika kampeni ya kuanza ligi kuu. Kama Yanga ingekuwa imefanya vibaya misimu miwili mfululizo au msimu uliopita, sasa ni kama watu wangeacha shughuli zao. Sasa hivi takriban ni saa 10 kasoro, lakini watu wanakuja wana kiu ya kuiona Yanga yao. Nini ambacho Mwalimu Gamondi anaenda kuanza nacho katika ligi kuu bara hususan katika game ya leo dhidi ya KMC. Kwa hiyo mwamko umekuwa mkubwa sana. Yaani Yanga hii haihitaji sana kuipigia debe. Yenyewe tu inajiuza namna ambavyo imepata matokeo, usajili waliofanya, watu wana kiu ya kumuona Pacome, watu wana kiu ya kumuona Yao Yao, shughuli zote anazozifanya, watu wana kiu ya kumuona Hafiz kama leo atapata nafasi. Kwa hiyo kila mshabiki wa Yanga ana kiu ya kuiona Yanga na hususan kwa Mwalimu Gamondi. Nini leo anakuja na mfumo wake ambao amekuwa akibadilika badilika kila kutokana na mechi. Kila mechi anakuwa analeta ladha tofauti tofauti. Hii yote ni kuhakikisha timu inaweza kupata ushindi. Lakini wenzetu mtani ametuacha, wana pointi 6, na maana sisi hatukucheza mchezo wote. Ndio tunaanza sasa. Unajua siku zote Waswahili wanasema anaenda sokoni ni mama. Kwa hiyo mama akishafika sokoni akakagua kagua vitu anavyovipenda, akiambiwa lete hela, anaambiwa bwana msubirie baba anakuja. Kwa ndo Yanga tumekuja kuhakikisha tunatetea ubingwa wetu kuelekea msimu wa ligi unapoisha, basi tupate msimu wetu wa tatu mfululizo tutetee kombe letu la ligi.
Nafikiri mtani wanawazidi wapi tangu mmeangalia katika mchezo yao ya ligi kuu mpaka hivi sasa?
Ametuzidi mchezo. Kacheza mchezo miwili, sasa hajacheza mchezo wote.
Lakini kwa timu
Kwa timu tumeshuhudia neno Tanga kule. Tanga tumeshuhudia, unajua bwana mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu anaangalia. Ukipiga makelele sana mashabiki wanakuja kukujaji baada ya msimu kuisha, lakini wanakujaji na kile ambacho kiko uwanjani. Washabiki wengi wa Simba hawana furaha, wanashinda lakini furaha hawana kwa sababu wameahidiwa mpira mwingi sana, lakini kile ambacho wanaenda kukiona ni tofauti tofauti na sisi Yanga. Umeona tumetoka kwa mwalimu Nabi, mwalimu Gamondi. Mfumo wake ni kumiliki mchezo. Tucheze mchezo wa tumiliki mchezo, tupige pasi fupi, tushambulie, tukimbie. Unajua Argentina wana slogan ile ya kucheza mwanzo mwisho. Tunamwangalia kiungo kama Enzo Fernandez namna anavyocheza pale Chelsea. Ni wachezaji ambao wanakimbia mwanzo mwisho. Angalia viungo ambao wa Yanga, Mudathiri, Aucho wamebadilika kutoka katika pale ambapo wametoka kwa mwalimu Nabi mpaka sasa hivi wanakimbia. Yaani unamwona Mudathiri anakimbia kilomita nyingi pale uwanjani. Mwangalie Aucho yuko juu, yuko chini, amezidi kuongezeka. Kwa hiyo mashabiki wanakuwa na hamu ya kuona kitu kizuri. Kwa hiyo wenzetu Simba bado labda tuwape muda au ni chemistry hatuelewi, lakini bado hawana ule mpira mzuri ambao mashabiki wana kiu. Yaani ukiangalia wanasema wow, hii timu yetu hata kama tumepoteza lakini timu yetu nzuri. Sisi tumepoteza kwa mikwaju ya penalty, lakini hamna shabiki ambaye aliondoka pale akalalamika, hususan sisi ambao tumetoka Dar es Salaam kwenda mpaka Tanga kilomita nyingi, lakini tulienjoy mwanzo mwisho yao anavyocheza. Mwangalie pale katikati Mudathiri sijui Aucho walikuwa wanacheza vizuri sana. Kwa hiyo tuliwafunika kwenye kila kitu. Bahati mbaya ni kwamba mikwaju ya penalty haina mwenyewe yoyote. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi wote wanaweza kukosa, lakini mchezo mzuri. Tumekuja dhidi ya Asas. Mechi ilikuwa nzuri sana kwangu mimi, japokuwa Asas walitu surprise katika namna ambavyo walifuata zile principles za mpira, kwa sababu kwenye ukabaji kuna principle mbili, ukabe kwa mapana au ukabe kwa kimo. Asas walikuja kukaba kwa kimo, ukiwa unaona striker wao na beki wao wako compact, yani wako hivi hawaachani. Kwa hiyo pale katikati walifanya research nzuri, homework nzuri kwamba Yanga ni wazuri sana eneo la katikati. Kwa hiyo hili tuweze kucheza nao, tuwakabe pale katikati. Lakini mwalimu Gamondi alishtukia hiyo, akaja na mfumo wa tofauti, tupige around the ball, kupita pembeni. Angalia ile goli la kwanza la Stefan Kiaziz lilivyopatikana. Katikati wamejaa, imepelekwa kwa Lomalisa, wametanua space, wameacha space, imerudisha kwa Azizi, tumewafunga. Kwa hiyo mwalimu Gamondi ana vitu ambavyo sisi tuna enjoy kuviona, na hususan baada ya mechi tutachambua tuone leo imekuwaje. Lakini so far mechi ya leo itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu. KMC wana mwalimu mzuri sana, mwalimu ambaye Azam hakupata bahati ya kupewa muda, lakini unaona KMC namna ambavyo anacheza. Kwa hiyo leo itakuwa ni mechi ambayo tutapata burudani watu wote.
Bwana, kila la heri na nikutakie mchezo mwema. Pamoja sana Movich.
Nashukuru sana. Tutaonana baada ya mechi.
Pamoja sana.
Poa.